MCL Digital.
Halo, habari za huko ndugu Matthew, hebu jitambulishe na utuambie uko wapi, tunapatikana wapi ndugu yangu?
Mi naitwa Matthew na niko South Africa, maeneo ya Durban.
Aha.
Niko sehemu ya on the outskirts of Durban, lakini sehemu inaitwa Pietermaritzburg.
Oh, okay. Hali ikoje huko? Nasikia mmefungiwa ndani.
Yes, tumefungiwa ndani humu kuanzia leo saa 6 usiku.
Aha.
Kwa hivyo kumekuwa na lockdown. Kila mtu akae ndani apart from if you are providing essential services kama manasi, madaktari and a few shops only that those that are selling essential things like food stuff and all that.
Aha. Okay. Sawa sawa.
Wengine tunakaa ndani, hamna kutoka kabisa.
Na kwa hivyo kama ni hali ni ya kukaa ndani, mnapataje mahitaji yenu ya kawaida?
Serikali ilisema in the first place people watu ilibidi tu wanunue vitu kwanza.
Mhm.
Watu kuanzia the whole week, jana juzi, imekuwa watu wanaenda dukani wananunua vitu, tunaweka kwenye mafriji, tunaweka nyumbani because we are supposed to kuweka vitu for 21 days.
Mhm.
However, serikali wametoa muda wakasema watu maduka yote hayatafungwa, especially supermarket zitakaa wazi.
Mhm.
Wanafungua kutoka saa 11 asubuhi mpaka saa 2, alafu kutoka saa 10 jioni mpaka saa 2 pia.
Usiku.
So kama watu wanahitaji kuenda kununua nini, mahitaji chakula na nini, you are free to do so, lakini sio kila mtu
Usiku. Okay. Kwa muda huo uliowekwa. Mm.
kwa muda huo tu, kutoka saa 11 mpaka saa 3, samahani, and then kutoka saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku.
Asubuhi. Okay.
Usiku.
Ndio, ndio.
Alafu lazima ujitambulishe. Kuna security, kuna askari, kuna defense army
Mhm.
wamekuwa deployed all over. So it's not si ati unatembea tu vile vile unavyotaka, hamna.
Ni lazima.
Na there is a lot of restriction. Sababu wanasema hata kwenye gari, if you are going to the shop, you are driving, gari lazima iwe na mtu mmoja tu ndani basi.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Unaingia dukani, unatoka.
Sawa sawa.
Kama unataka, yeah.
Na hapo hapo leo tumesikia ukiacha hali ya nyie kutoka nje, hii mwamko kuhusu ugonjwa wa corona ambapo leo inasemekana kesi zimefika hadi 1,000 hapo Afrika Kusini. Je, watu wana respond vipi kuhusu hali hiyo?
Sikia bana Paul, response ni tofauti.
Mm.
Watu wengi wanaogopa kweli. Kuna watu kweli wanaogopa kabisa. A big majority ni wale wanaelewa issue ilivyo, lakini pia kuna group nyingine ya watu ambayo ni kama watu hawajali, unaona. Lakini majority hofu imeanza kuingia watu walivyoanza kuona the reality. Watu wameanza kuona kweli hii kitu ni noma, wameanza kuingiliwa na hofu.
Mhm.
Lakini kuna ile group, unajua kawaida kuna kuwaga na group yenye everything is just like a joke, unaona.
Mhm. Sawa sawa.
So kuna hizo group mbili za watu.
Okay.
Mr. Kimanzi, kuna njia gani yoyote ambayo imechukuliwa kwa South Africa kusababisha au kuhakikisha watu wanakaa ndani?
Number one, hiyo lockdown yenye nimekuwa nikisema ambayo watu hawakubali kabisa kutoka. Alafu apart from wenye wana provide nini
Huduma za kawaida.
essential services, hizo za muhimu, watu wengine wote tunakaa ndani ese.
Okay.
Polisi wamekuwa deployed, army wamekuwa deployed nje.
Okay.
So ukitoka, kama unatoka lazima uwe na sababu ya kutoka, na lazima ujieleze unaenda wapi.
Mm. Mm.
Lazima you identify yourself, useme naenda dukani, naenda kununua chumvi, naenda kununua maziwa au naenda hospitalini. Two main things: dukani kununua vitu au hospitalini. Polisi wamekuwa deployed everywhere, na jana pia hata kwenye news wameonyesha kuwa army imekuwa deployed the whole of South Africa, ndio kuzuia watu wanaozurura zurura ovyo ovyo.
Okay.
Hata kwenye TV sasa hivi tunaangalia hakuna watu wanatembea nje.
Sawa sawa.
Pia mahali nilipo barabara ni kimya kabisa, so tunakaa ndani.
Mm-hmm. Hey, Matthew, sasa sikiliza, sisi uchumi za Kiafrika tunazifahamu. Watu wengi huishi kutoka mkononi kwenda mdomoni, na kuna wale tunaowafahamu kuwa ili waweze kula lazima watoke. Hiyo hali ikoje huko nani South Africa?
Ya
Maana hao watu, je, kuna mambo yaliyowekwa kwa ajili yao ili waweze kupata mahitaji yao?
Ndio serikali walikuwa na mkutano kweli for almost 3 days, raisi na ministers and they came up with a plan. Walikuja na plan wakisema watu especially wenye wanaofanya biashara ndogo ndogo hizi informal business, wametoa fund.
Mm.
Kuna fund moja ambayo imetolewa, kuna hela zimewekwa kule mchango, and pia donors, watu wenye wanataka kuchangia pale, quite a big chunk of money kusupport businesses, lakini hiyo businesses lazima iwe legit, lazima iwe iko na license, lazima iwe registered,
Mm.
ndio kuwe at least kuna follow up, sio kila mtu tu. So kama biashara ndogo ndogo, at least kuna evidence kuwa wewe ni mfanya biashara, una kiduka chako nini nini, na una license na kuna vile wanasema wanasaidia.
Bwana Paul, kama ulivyomsikia Dr. Matthew Kimanzi kutoka Durban, South Africa, ametuelezea hali halisi ilivyo. Umeona eh?
Ya, ni kwamba kulingana anavyoeleza ni kwamba kuna hali ya taharuki kidogo, watu wameogopa. Ni mara ya kwanza watu wanajikuta wako ndani na unajikuta uko ndani bila kutaka kwako, licha ya kuwa katika hali za kawaida siku nyingine unaweza ukataka kukaa tu ndani, lakini sasa leo ni kwamba umelazimishwa. Asante sana Dr. Matthew Kimanzi kutoka Durban, South Africa. Panapo majaliwa tutakutana tena uweze kutujuza yanayoendelea huko South Africa, na tuungane na wenzetu kutoka Kampala ili tuweze kupata yanayoendelea huko.
Kumekuwepo na ukiukaji sana wa haki za binadamu ukilinganisha na jinsi wanamgambo, polisi na jeshi wanavyotekeleza agizo la rais. Hiyo taharuki imekuja, sintofahamu imekuwepo paka waziri wa masuala ya biashara Bi Amelia Kyambadde alivyojitokeza kutoa ufafanuzi, akasema kwamba bana, watu kama amekuja ametoka nyumbani, amekuja mjini, amefungua duka lake, ana shughuli zake, manchinga, anauza vitu vyake, hajakatazwa kuja mjini, ameruhusiwa kabisa na rais, lakini hakuna haja ya kumkataza kufanya shughuli zake, ili mradi hakuna msongamano wa watu, hakuna mrundikano wa watu, muwaruhusu tu. Hata maduka akatoa ufafanuzi kwamba hata maduka yanayouza bidhaa nyingine arcades sana sana wanaomudu hizo biashara ni wenyeji Waganda pamoja na Wahindi, mwaruhusu wafungue maduka yao, lakini wenyewe wajitahidi kudhibiti mkusanyiko wa watu kwenye maduka. Unapomshika mtu labda amekaidi agizo la rais kwa kutaka au kwa kutotaka, how do you handle them? Kwa hiyo na yenyewe imekuja, it has put a lot of the police and local defense units in the spotlight. Watu wanapigwa virungu bila ya sababu. What should we expect? Hili ni swali gumu, Lakini mimi binafsi kutoa maoni yangu, ninaomba sana Mungu atusaidie hii issue iishe mapema. I don't want to be a prophet of doom, lakini kwa hali ninavyoiona ikiendelea hivi, usishangae kwamba kuna nchi mojawapo ya Afrika serikali inaweza ikapinduliwa na wananchi kutokana na ugumu wa maisha. Kwa kweli Mwafrika wa Afrika Mashariki nadhani na Kati hatujajiandaa kukaa nyumbani, hatujajiandaa, hatuna miundombinu ya kutuwezesha kukaa, hatuna uwezo wa kukaa nyumbani kwa mwezi. Mimi mwenyewe binafsi naangalia ikizidi mwezi mmoja, I don't know what we are going to do, lakini naomba tu Mungu, there should be some intervention, hii hali iishe mapema. Kama ni ugonjwa kupata nafuu, upate nafuu, lakini ikiendelea hivi, I'm not seeing the security forces wakiweza kucontain agizo la rais. Watu tayari wameshaanza kuhamaki, si kwa ubaya, lakini kwa hali zilivyo. Mtu anaangalia kuliko kufia ndani njaa, bora niende nijitafutie.
Tunaungana na Jafari Maneno ambaye pia yuko jijini South Africa na kazi yake ni mcheza mpira. Jafari, hebu tueleze uko wapi na unafanya nini huko?
Nipo South Africa, mji wa Durban Natal.
Okay.
Najihusisha na ni soka player, mchezaji mpira.
Okay.
Ya.
Aya, hebu tuambie hali ikoje huko tangu tumesikia nyie mmefungiwa ndani tu.
Hali kwa sasa South Africa watu wote wapo ndani kama ilivyosikika katika vyombo tofauti tofauti vya habari, na kama ambavyo ilivyozoeleka kwamba tunakwenda kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, lakini kwa hali ishakuwa mbaya, huku wagonjwa kuzidi kuongezeka. Kwa hiyo imekuwa lockdown kwa siku 21, hakuna kutoka, ila kutoka ni kwa sababu maalum.
Okay.
Hizo utaenda kununua vyakula, utaenda benki, utaenda hospitali kwa reason, na ni mtu mmoja tu katika familia, sio kila mtu ambaye anaweza akatoka.
Sawa sawa. Na sasa wewe kama mcheza mpira, hii imeku affect kiasi gani kwenye ratiba yako ya mazoezi na kitu hali kama hiyo?
In general imeniaffect kwa vitu vingi kama hivyo, mpira tunategemea kucheza ili kupata income. Imetuaffect vitu vingi sana, kama hivyo tupo ndani, hatutoki, hatufanyi mazoezi na tunategemea mpira kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi Mungu tu ili janga liweze kupita ili kuendelea na shughuli zetu kama mwanzo ilipokuwa.
Okay. Wewe ina maana hapo ulipo ndani kwako umenunua mahitaji yako yote?
Mahitaji nunua nitosheleza, kwa sababu pia kutoka kama hivyo nilivyosema awali, utatoka kwenda kununua vyakula, sio kutoka uende ukapige stori katika genge hili au genge hili, hapana. Kwa hiyo nimenunua vyakula tu kwa muda labda wiki 2 au wiki 1.5, yaani vikiisha nitatoka tena kwenda kununua.
Okay. Okay.
Jafari, muda mfupi wakati tunazungumza kabla tujaanza kuongea kwa video call, umeniambia kwamba ulikuwa umetoka supermarket kwa ajili ya kuchukua baadhi ya mahitaji yako. Hebu tueleze hali ikoje?
Ya kwa muda mfupi niliotoka nje ni hali tofauti kama ilivyozoeleka South Africa. South Africa ni mji ambao una population ya watu muda wote. Kwa hiyo nilivyotoka nje hapo nimeweza kuona vitu tofauti, kama watu hawapo, watu mmoja mmoja, kila mtu anayetoka anaenda kununua vyakula, wengi wanaenda kununua vyakula. Na pia kuna ulinzi mkubwa sana, sababu tulitangazia before ya hii lockdown kwamba kutakuwa na wanajeshi wanazunguka mitaani pamoja na polisi. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayefahamika, atakayebainika anapitwa na watu pasipokuwa na sababu zozote za msingi, mawili, ataenda jela au atapigwa faini. Kwa hiyo unajiepusha na vitu kama hivyo.
Je, hapo haraka haraka, unajua hili janga ya kiulimwengu, unawasihi nini Watanzania wenzako ambao wako huku nyumbani?
Ili janga kwa kweli ni la dunia kama wanavyodai au tunavyoona. Kikubwa ni kufuata kama madokta wanavyotuagiza kuosha mikono, Kutokuwa na mikusanyiko ya watu, kuvaa maski, pia na kujilinda kama unavyopiga chafya, unatakiwa ukinge mdomo na kukohoa. Itatusaidia kwa sababu sio tuambiwe tufanye hivi, inatakiwa tuzijali afya zetu, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha mchezo. Kama sasa hivi tulivyosikia South Africa wagonjwa wamefika hadi jana mara mwisho 927.
Tulikuwa na Jafari kutoka Durban, South Africa, ambaye ni mcheza mpira ambaye naye pia anaongezea pale alipozungumza nani Dr. Matthew kwamba hali sio ile ya kuzoea, hali imekuwa ni tofauti, taharuki, kuna ulinzi mkubwa na watu hawaruhusiwi kutoka, na hivyo wanajiandaa, wanaruhusiwa kutoka tu kupata mahitaji yale ya muhimu na sio kwenda kutia stori kwenye magenge. Sasa asante sana Jafari, tutarudi kwako tena panapo majaliwa, tutawasiliana tena. Asante sana.
Paul, kama tulivyomsikia Jafari, unajua Jafari ni mcheza mpira eh? Na wacheza mpira washazoea kufanya mazoezi kila siku lakini sasa hivi imekuwa watu wako nyumbani.
Ndio, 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 ndio.
Hivi wewe hiyo kitu unaichukuliaje?
Kwa hali ya kawaida ni lazima viwango vitaathirika, na unajua ukikaa nje ya mazoezi lazima viwango vyako vitaathirika na kitu kama hicho. Na kama ulivyomsikia hapo anakuambia kwamba sisi tunategemea mpira ili tuweze kupata kipato, na sasa mpira hatuchezi. Na ninavyojua hizi timu zote huenda wataambiwa bwana, nyie kwa kuwa sasa hivi hatufanyi chochote, lazima tutakata mshahara ili mshahara utapungua, na hali haiwezi kuwa kawaida.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wanadili zaidi na digital moja kwa moja, ina maana kwamba kuilisha Mwananchi, kuilisha site ya Citizen, unadili sana na audience ya online. Hebu tuambie kuna vitu gani ambavyo vinaendelea zaidi online sasa hivi kuhusiana na issue hizi za corona kwa dunia nzima?
Online leo tumeona Marekani imepiku China kwa idadi ya wagonjwa, wamezipiku China kwa idadi ya wagonjwa ambao wamethibitika kuwa na maradhi ya corona. Alafu pia tunaona kwamba na vifo vimeongezeka zaidi Italia. Italia sasa iko juu kwenye idadi ya vifo. Na pia tukirudi Afrika Mashariki kiujumla kwa sasa hivi ni kwamba hadi saa 5 asubuhi ya leo Afrika Mashariki imeshaingiza watu 111, watu 50 wakiwa Rwanda, 31 wakiwa Kenya, 18 wakiwa Uganda, na hapa Tanzania tukiwa na 13. Hii hali siyo ya kawaida, haizoeleki na sio kitu cha kawaida ambacho unaweza ukasema mimi sasa hivi mimi nimeshazoea hata hilo corona lije. Ni mwanzo tulitegemea ni kwamba watu ni wazee, lakini huko tumeona Kenya kuna kijana tu wa miaka nani amepata ugonjwa. Uganda juzi tumesikia mtoto wa miezi 8 ameambukizwa. Kwa hivyo haibagui, ugonjwa huu haubagui, na kama ilivyo ni kwamba inabidi tujihadhari, tufuate maelekezo ya wataalamu wanavyotuambia bwana, na ni hilo tu, na hamna jinsi nyingine.
Ni muda mfupi uliopita tumemsikiza Jafari Maneno akitueleza yaliyojiri South Africa. Sasa tunaungana na Abdul Banda kutoka na huko kwa South Africa.
Naye yuko South Africa.
Yeah.
Banda, karibu karibu, hebu tuelezee uko wapi na unafanya nini huko na hali ikoje huko South Africa?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Abdi Banda, ni Mtanzania ambaye naishi South Africa, nafanya kazi, ni mchezaji huku katika ligi kuu ya South Africa maarufu kama PSL.
Haya, hebu tuambie hali ikoje huko kwenye lockdown hii ambayo imeanza jana usiku?
Kiukweli hali huku sio nzuri, hali huku inatisha kwamba hivi virusi vya corona vimefanya shughuli zote zimesimama, na serikali ya huku siku ya Jumatatu iliamuru kuanzia siku ya Alhamisi usiku, basi hakuna shughuli zozote, hairuhusiwi mtu yoyote kuwa nje au mtu yoyote kwenda kwenye sehemu zenye mkusanyiko. Yani inamaanisha kwamba inachukua takribani wiki 3 kwa watu wote kuwa ndani. Ni kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vitakuwa viko wazi kama Hospitali, police station na supermarket ndio vitu ambavyo vitakuwa viko wazi. Na mpaka leo hii asubuhi raia wa huku wote wamefuata maelekezo na hakuna mtu ambaye anaweza akaenda sehemu yoyote. Kwa hiyo maanake ulinzi nje umeimarishwa, kwa hiyo shughuli zetu zote zinabidi zifanyike ndani tu.
Wewe ulijiandaje na hii hali? Maana ulijua inakuja baada ya kutangaziwa, ulijiandaje?
Kwa upande wangu mimi nilijiandaa vizuri na hata kwa shughuli yangu ya kazi haitaniathiri, maana nina programu ambayo nimepewa na kuna vifaa vya mazoezi ambavyo nimepewa, tuko navyo nyumbani. Kwa hiyo ni programu ambayo tunapewa kwenye simu na huwa tunaitekeleza kwa sisi ambao tuko nyumbani, lakini kwa watu wengine inaweza kuwa inawaathiri kiasi fulani.
Sawa sawa. Na kama unavyosema wewe ni mchezaji, unahisi hii ita affect form yako kwenye uwanjani au inakuwaje? Maana kufanyia ndani na kufanyia nje ni tofauti.
Kufanyia ndani na kufanyia nje ni tofauti kubwa sana, lakini tunapofanyia ndani au tunapofanyia ndani ya maeneo yetu ya nyumba inakuwa tuseme ni kama 30% hivi inaongeza kitu, lakini haiwezi kusaidia kwa asilimia zote, kwa sababu kuna muda unataka ufanye labda mazoezi ya fitness, huwezi kufanya ndani, lazima ufanye nje. Lakini ni bora kwa sababu tunafanyia program ndani ya nyumba zetu, ndani ya garden za nyumba zetu, kidogo inasaidia kuliko tungesema tunakaa tu bila kufanya mazoezi, kungetuathiri kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Wewe kama upo nani huko South Africa, nini unachoweza kuwaelezea Watanzania huku Dar es Salaam na kwingineko?
Napenda tu kuambia Watanzania kwamba hata huku South Africa mwanzo ulipokuja tatizo la hii virusi vya coronavirus, wengi wa huku tulichukulia kama ni kitu cha masiara, lakini kadri siku zinavyokwenda watu wanazidi kupata ugonjwa huu mpaka mwisho serikali ikaamua kitu ambacho imeamua. Kwa hiyo pia naomba pia Watanzania kwa kipindi hichi ambacho wao wanaruhusiwa kwenda sehemu kufanya shughuli zao za kawaida, basi wafuate yale maelekezo ambayo wa serikali imesema kwamba ni kuepusha misongamano, kuepusha safari ambazo sio za lazima, na hata kuosha mikono yako, kuto kujigusa kwenye uso wako. Wafuate hivyo vitu ili kuepuka zahama ambayo inatukuta sisi huku South Africa, kwa sababu inafika hatua unaambiwa wiki 3 usitoke nje, maanake shughuli zako zinasimama. Kwa nini usifuate yale maelekezo kuepusha shughuli zako kusimama? Ni kitu ambacho mimi naomba Tanzania wafuate na wasidharau hicho kitu. Mimi kama mchezaji huku, kama Mtanzania huku, napenda kuwashauri au kuwaambia Watanzania waungane na serikali na kuisapoti serikali katika kuzuia virusi hivi vya coronavirus. Wasiachie serikali wenyewe hicho kitu, kwa sababu huu ugonjwa, kwa sababu ukiangalia hata nchi ambazo zimeendelea ni ugonjwa ambao unawatesa sana. Itakuwaje kwa sisi nchi yetu ambao hatujaendelea, hatujajipanga kivile? Mi naomba tu Watanzania waisaidie serikali, wajiepushe kwa kuenea kwa hivi virusi vya corona.
Asante sana, asante sana. Huyu alikuwa ni Abdi Banda ambaye ni mchezaji wa ligi kuu South Africa PSL, na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ametueleza adha anayokumbana nayo katika kukabiliana na virusi vya corona, na huko South Africa sasa hivi kama tunavyofahamu wako kwenye lockdown.
Na leo ikiwa ni siku ya kwanza.
Na ni siku ya kwanza 21, bado 21.
Kwa wako lockdown kwa siku 21.
Tutaendelea kuwafahamisha yanayoendelea. Asante sana.
Asante sana Abdul. Kama tulivyomsikia Abdul Banda alichotuelezea kutoka huko South Africa.
Okay.
Sasa hivi sasa tunaungana na Josephine Rwegoshora,
Josephine Rwegoshora yuko Mtanzania ambaye anaishi jijini Nairobi.
yes. Anaishi Nairobi.
Josephine, hebu tuelezee, nasikia ulipata experience yako na hii mambo ya corona.
Halo?
Kwanza ulifungiwa mpakani, na baada ya hapo sasa kuna hii curfew inaendelea huko jijini Nairobi.
Halo?
Hebu tuelezee hali halisi tangu siku hiyo unafungiwa mpakani na hii nani, Na sasa hivi jana curfew imeanza usiku.
Ndio. Mm. Serikali ya Tanzania ilipotangaza pia kuhusu ugonjwa huu wa corona kwa mara ya kwanza mpaka kuamua kufunga shule zote kuanzia primary mpaka form 6. So mwanangu mkubwa anasoma Arusha pale Henry Rogati. Kwa hiyo nikaamua kwenda kumfuata, maana hajaweza bado kurudi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo nilivuka vizuri mpakani, nikaenda, na wakati wa kurudi ndio nikakutana na hiyo kadhia ya kuto kurudi Nairobi. Na nilijitahidi sana, nikawaomba kwa kadri nilivyokuwa na uwezo, kwa sababu tayari familia yangu yote imehamia huku na Arusha sina ndugu wa karibu ambaye naweza nikampigia haraka kusema kwamba naweza kwenda kujistiri. Kwa hiyo kadri nilivyopapatua wakasema no, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Kenya alikuwa ameshatoa hiyo statement kwamba watu hawaruhusiwi kuingia huku, hasa wale ambao si wakazi wa Nairobi. Basi ilinibidi kulala pale na mtoto na manga, na kesho yake asubuhi nikaamka tena kwenda kuomba kadri ya jinsi nilivyoweza, ndio nikapata msaada wa kuweza kuvuka kuja Nairobi. Yeah.
Ulivukavukaje? Maana kama iswani agizo lishapita la wewe nyie wote ambao mlikuwa mnatoka kwenye nchi ambazo tayari zilikuwa shakuwa na maambukizi msivuke, wewe ulivukaje?
Ndio. Kwanza nilivyoenda waliniuliza wewe ni nani na unatokea wapi. Nilijieleza kwa ufasaha kwamba mimi ni Mtanzania ambaye nimeolewa Nairobi. Kwa hiyo familia yangu yote ipo huku, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ngumu mimi kurudi nyumbani kwa sababu nilikuwa sina kitu chochote actually. Yaani nilikuwa mimi kama nilivyotoka Nairobi asubuhi na nilikuwa narudi jioni, kwa hiyo nilijitahidi sana. Lakini pia nilikuwa na cheti cha ndoa, wakaniambia pia haifai cheti cha ndoa, nilikuwa natakiwa kuwa na either residence permit au work permit ya huku. Kwa hiyo mawasiliano ya mimi na mume wangu yakawa yanazidi kuendelea ili kuona anaweza kunisaidiaje. Basi nafikiri na yeye akawa ameenda sehemu kwenda kuongea na watu mpaka mimi kupata kibali cha kuweza kuingia huko, lakini nilipita kwa kibali.
Sawa sawa, okay, hiyo imepita. Jana nasikia huko jijini Nairobi na kwingineko, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru na miji mingine midogo na mikubwa huko Nairobi, kumeanza rasmi kuwa na curfew, amri ya kutoka nje kuanzia saa 1 jioni ile usiku mpaka saa 11 alfajiri.
Yes.
Hiyo hali ikoje hapo jijini Nairobi?
Na sisi tulipata taarifa hiyo kwa sababu mimi kusema kweli tangu nimerudi nimewahi kutoka mara moja tu nafikiri. Nilienda sokoni pale town ambapo mazingira kwanza niliyakuta mazuri, yani soko lilikuta liko safi, lakini you can't do anything kama hujaosha mikono au huja sanitize your hand. Pia kwenye hali za daladala. Na hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais pia nimesikia juzi juzi usiku. Mume wangu aliniambia, akaniambia kwamba hata hawataruhusiwa kutoka. So kwa mimi sijatoka, lakini mume wangu jana alienda kazini kwa sababu amefunga pia hoteli, lakini jana alikuwa ameenda kwenye meeting, ila ilipofika saa 12 hajarudi nyumbani, akaniambia siwezi kurudi, nitalala tu huku kwa sababu ya hali ambayo inaendelea. Kwa hiyo kiukweli hajarudi mpaka saa hizi, anaendelea na kazi mpaka baadaye atakaporudi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinatekelezeka na kinaendelea.
Sasa hiyo ya kutokurudi inakuwaje tena hiyo? Kama watu wataenda alafu wasirudi, si wataenda watafanya mambo yetu yale huko huko? Hujaogopa?
Mi siogopi, na namwamini na naheshimu sana serikali inavyoagiza. Kwa hiyo hata yeye pia nielewa, kwa sababu ni agizo la kutoka serikalini na Mheshimiwa Rais ndio alilisema. Kwa hiyo for me it's okay, na namwamini na ninaelewa.
Naam, hapo tulikuwa na Josephine, asante sana kuungana nasi kutoka jijini Nairobi.
Yeah.
Ambaye ametuelezea adha iliyokumbana nayo tangu anafungiwa mpakani na sasa hivi wako kwenye kafyu ya kutoka nje usiku. Asante sana Josephine, karibu tena.
Asante sana Josephine.
Karibu, karibu tena.
Asante.
Mtanzania, huu ugonjwa sio masiale. Unapojilinda wewe, ujue unawalinda na wenzako.
Jilinde mwenyewe, walinde na wenzako.
Na wenzako. Na unaambiwa kama unampenda mtu, mlinde.
Ehe.
Na hii ni moja ya njia ya kuendelea kulinda watu wengine.
Ukinilinda mimi utalilinda taifa. Asante, asante tena, tukutana tena hapo kesho Mwananchi Digital.
Paul Wele, Zola Malisa.
Asante, bye bye.
Subscribe Mwananchi Digital.